Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfa, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakwambia sheria tano ambazo kila familia inatakiwa zifate. La kwanza, watoto katika nyumba yako lazima uwafundishe kusema ukweli. Unajua, watoto wakisema ukweli inajenga uaminifu. Mtoto wako ajue jambo hata kama baya, hata kama hulipendi, lakini lazima akwambie, ajue kwamba hakuna siri baina yenu. La pili, watoto lazima wajue kuheshimiana. Kuheshimiana maanake nini? Kuheshimiana maanake hakuna kutukanana, hakuna kuitana majina mabaya, hakuna kukasirika kwa bamiza malango. La tatu, mfundishe mtoto wako, ukimwambia kitu mara moja tu afanye, basi afanye, sio mpaka umwambie mara mbili mara tatu mpaka ukasirike. Mara moja tu ukimwambia kitu afanye, afanye. Na la nne, lazima uwaeke watoto wako wasaidie katika kazi za nyumbani, hata kama una madada wa kazi. Unajua, Harvard University imefanya research ya miaka 75, wamegundua kwamba ile mtoto kuwa anaweza kujisimamia mwenyewe, akajua kupika mwenyewe, akajua kuosha nguo zake mwenyewe, akajua kupiga pasi nguo zake mwenyewe, basi inamsaidia sana katika kujenga uthubutu, katika kujenga kujiamini. La tano, mfundishe mtoto wako kuomba ruhusa. Akitoka tujue anakwenda wapi, anakwenda na nani, anakwenda kufanya nini, atarudi saa ngapi. Yote hayo unatakiwa mtoto umfundishe ajue, ajieleze mwenyewe bila weye kumuuliza kila wakati. Upenda mada yangu hiyo, na kuomba ushare wengine, alafu unifollow Instagram. Asalamu alaikum.